Siku tatu tu baada ya kuvamiwa walipokuwa wakiendeleza shughuli zao masaa ya jioni, wafanyabiashara Joseph Chunguli na Samuel Azere wanaendelea kuuguza majeraha ya kukatwakatwa na genge la wahuni linalodaiwa kuzunguka mji wa Mbale na viunga vyake.
Wakaanza kuni hijack, wakanipiga, wakanigonga na rungu kwa kichwa, alafu wakachukua panga wakanikata.
Wakakuja wakasema tuwafungie sambusa. Ile harakati ya kuwauliza pesa, wakaanza vurugu. Wanasema tuwapumie sambusa bila pesa. Kidogo kidogo hivi kuna msichana hapo akakuja akanishika mkono, alikuwa anataka nidunge kisu hapo kwa mbavu.
Wanavyosimulia, genge hili la majambazi linalojumuisha watoto wenye umri wa kadri wakiwemo wasichana na wavulana liliwavamia na kuwakatakata na kuwaacha wakikadiria hasara na majeraha mabaya.
Tulipoteza jana pesa za biashara, vitu kadhaa zilipotea hapo hivyo. So hata hatuna pa kuanza saa hii.
Kuna dawa niliandikiwa inafaa ni nunue na sina pesa. Pesa nilikuwa nazo zote zilichukuliwa, kila kitu ambacho nilikuwa nacho kikachukuliwa.
Wawili hawa ni baadhi tu ya waathiriwa wa uhalifu huu. Kulingana na takwimu kutoka idara ya takwimu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga, jumla ya wagonjwa 60 wenye majeraha ya kukatwakatwa na washukiwa wa ujambazi wametibiwa katika hospitali hiyo kati ya mwezi wa Agosti na Septemba mwaka huu.
Na wananchi wamechoka, kwa sababu hatutakuwa tukiamka asubuhi tunasikia fulani ako kwa hospitali amekatwa fulani, na wanasema ni watu watatu wanakata, wanakupiga, wanakukata, wanakunyang'anya.
Hali hii imeonekana kuathiri pakubwa shughuli za kibiashara katika soko la Mbale. Mwenyekiti wa soko hilo Humphrey Mtambe akielezea kuwa wafanyabiashara sasa wanalazimika kufunga biashara zao mapema kwa hofu ya kuvamiwa wanaporudi nyumbani baada ya kufunga biashara zao masaa ya jioni.
Mbale wafanyabiashara wamekuwa wakifanya biashara mpaka mwendo wa saa 5, saa 4:30. Unakuta saa hii wafanyabiashara wanakimbilia mwendo wa saa 2 kufunga biashara. Imekuwa na changamoto kwa biashara zetu, na unakuta customers ndio wanakuja hizo masaa za jioni jioni kabisa. Unakuta wamama wameanza kujiandaa mapema ili watoroke juu kuna vijana ambao wamekuwa na mambo ya kukatakata watu.
Juhudi zetu za kupata usemi kutoka kwa wakuu wa usalama wa Vihiga wanaoshutumiwa kuyafumbia macho visa hivyo hazijafua dafu.
Tu serikali waweke security, waweke street light, kila kitu ikuwe, ndio sisi kama biashara tusiumie, ndio tufanye kazi mpaka saa 3.
Kwa mheshimiwa wetu governor, amenyamaza sana. Hata kama hiyo upande wa security husiani na wewe, jaribu uite watu usalama, vyombo usalama yote, ikiwezekana hata mheshimiwa Kindiki afike mahali hapa aweze kuongelea mambo ya usalama.
Nikiripotia West TV kutoka mjini Mbale, wadi ya Lugaga wa Mluma, eneo bunge la Vihiga, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.